Jeshi la Israeli limesema ndege yake ilishambulia na kumuua Ismail Yusef Baz, kamanda wa Hezbollah katika eneo la pwani, likiongeza kuwa aliuawa katika eneo la kusini mwa Lebanon la Ain Baal. Hezbollah imesema katika taarifa Baz aliuawa bila kutaja cheo chake wala jukumu lake. Israeli na Hezbollah ambao ni washirika wa Hamas wamekuwa wakishambuliana kutokea pande zote za mpakani tangu kundi hilo la Kipalestina liliposhambulia kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 na kuzusha vita katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yamejiri huku mivutano ya kikanda ikiongezeka baada ya Iran kufanya shambulizi la makombora na droni dhidi ya Israeli mwishoni mwa wiki kulipiza shambulizi kali la Israeli lililofanywa kwenye ubalozi mdogo wa Tehran katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter.